News update kutoka Global TV Online inatokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo mahakama hiyo imeshindwa kuendelea na usikilizaji wa kesi ya uchochezi inayomkabili mbunge wa Kigoma Mjini kupitia tiketi ya ACT Wazalendo Zitto Kabwe kutokana na upande wa mashtaka kukosa kibali cha kuita mashahidi kutoka mkoani Kigoma. Wakili wa serikali ya Tanzania Nasoro Katuga amedai hayo leo Jumanne Juni 18, 2019 mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shahidi wakati kesi hiyo ilipoitishwa kwa ajili ya kuendelea na ushahidi. Kutokana na hatua hiyo, wakili Katuga ameiomba mahakama kuahirisha kesi hiyo wakati wakiendelea kufuatilia kibali ili wapate mashahidi hao ambao wako sita. Baada ya kueleza hayo, hakimu Shahidi ameahirisha kesi hiyo hadi Julai 16 na 17, 2019. Tayari mashahidi wanne wa upande wa mashtaka wameshatoa ushahidi katika kesi hiyo, akiwemo mkuu wa upelelezi wa mkoa wa kipolisi Kinondoni John Makungu. Kwa update mbalimbali tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, lakini pia tufuatilie kupitia page ya Instagram ya Global TV Online. Mimi ni Abdallah Nganzi.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya, ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.